Lengo la kujenga huu uwanja, kwanza kuboresha mazingira ya michezo, manake kuinua soka la vijijini. Ni muda mrefu sasa soka la vijijini limedharaulika na alisikiki. Sisi tukaamua tuanzishe uwanja kwa lengo kwamba litakuwa linaingiza kipato, lakini kile kipato itakuwa inawawezesha vilabu mbalimbali vitakavyokuwa vinashiriki ligi ama ndondo zile kapu za mtaani, kwa sababu sisi wenyewe tutakuwa tunaendesha ndondo. Tutakuwa na ligi yetu kubwa ambayo itakuwa ni ligi kubwa kwa ukanda huu wa magharibi mwa Nachingwea. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuboresha vipaji vya vijijini, kuviibua, lakini mwisho wa siku wapate mafanikio kama walivyo wachezaji wengine wakubwa. Kama nilivyosema, uwanja umekamilika katika hatua ya awali ambayo inaitwa hatua ya UWP Bond, na gharama zilizotumika ni zaidi ya milioni 35,800,760 hivi mpaka sasa hivi. Na hii ni hatua tu kwa sababu tuliweka bajeti ndogo, lakini kuna vitu viliibuka, mfano kukodi bulldozer, kukodi jembe kati, yani mambo kibao yakawa yameibuka kwa sababu hii ardhi haikuwa smooth, ilikuwa na vichuguu vingi na miti migumu. Kwa hiyo ilitulazimu bajeti yetu tuipandishe, na ndio maana unaona kwamba imefikia, kwa sababu mwanzoni tulipanga itumie gharama ya shilingi milioni 20 tu katika hatua ya awali. Na kwa mbeleni tumesema baada ya mwaka mmoja, kwa sababu ya uchumi wetu, tunajipanga kwanza tutengeneze majukwaa. Tunataka tuweke majukwaa VIP A na B, lakini pia tujenge vyumba vya kubadilishia wachezaji nguo. Lakini baada ya hapo tumevutiwa sana, tunataka soka la kijijini lichezeke hadi usiku. Ndoto zetu siku moja tuweke taa. Tunataka ndondo za kijijini zichezeke usiku, sio hatua mchana, kwa sababu burudani ni nyakati zote. Tumesema Kipara ni kisiwa cha burudani. Kama milioni 100, kwa sababu tumeona kwenye upande wa majukwaa ndio unagharimu sana, lakini pia na upande wa taa tutajitahidi kutumia taa ambazo za katika level ya kawaida, lakini siku tunavyozidi kwenda tunataka tuboreshe iwe tuweke taa za kisasa zaidi, ikiwezekana tufanane hata na viwanja vya Azam, na kama sio Azam basi tuvuke kwenye taa za kisasa zaidi. Tunataka wanakijiji wacheze mpira usiku.